Chapter number 6 ya Wafalme wa Pili, verse number 26. Then as the king of Israel was passing by on the wall, a woman cried out to him, saying, "Help me, my lord, O king." And he said, "If the Lord does not help you, where can I find help for you? From the threshing floor or from the winepress?" Then the king said to her, "What is troubling you?" And she answered, "This woman said to me, 'Give me your son, that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow. So we boiled my son and ate him. And I said to her on the next day, 'Give your son that we may eat.' But she has hidden her son." Turudi nyuma, verse 28. Then the king said to her, "What is troubling you?" And she answered, "This woman said to me, 'Give your son that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow.' 29. So we boiled my son and ate him, and I say to her on the next day, 'Give your son that we may eat him.' But she has hidden her son. Now it happened when the king heard the words of the woman that he tore his clothes. And as he passed by on the wall, the people looked, and there underneath he had sackcloth on his body. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utambariki huyu brother, utambariki huyu sister, anayetupata akiwa karibu, anayetupata akiwa mbali. Baba, tumewaambia kuna neema ya kucancel emergency na kucounter emergencies. Whatever anybody is going through, Father, the grace of God is sufficient for whatever could be happening in our lives. We thank you for yesterday. We thank you for today. We bless you for tomorrow. Father, we abandon ourselves in your care, for you are a caring God, a loving God. And the Bible says that your loving kindness, your mercies are new every morning. We thank you and we honor you. In Jesus' precious name we pray. Amen. Nataka ushike vizuri. Wamama wawili waka covenant, waka agree kukula watoto. Wakachemsha mtoto wa mmoja leo. The following day mama akakataa na mtoto wake. Kumaanisha hiyo covenant, hiyo agreement akaenda kinyume nayo. Alikuwa ameongea na huyo mama mwenzake ya kwamba we have an agreement with you that we eat my son today, the following day we eat yours. Lakini when the following day came, maandiko inatuambia yeye alificha wa kwake. So hiyo agreement ikawa nullified. Kulikuwa na agreement gani? Ya kuua. Na hiyo agreement mama mmoja akacontravene na akaviolate, and that was a good thing. Kama ange keep the covenant, mtoto wake angelikufa. Alikataa to honor the agreement because hiyo agreement haikuwa agreement nzuri. It was a terrible agreement. Unaona, your former boyfriend or girlfriend, kuna tumambo fulani mlikubaliananga, mlikuja mkakosana, mkaachana, ukasonga mbele, ukaolewa na yeye akaoa, lakini there are things that you need to go against. Yani unafungua kinywa chako na unavunja na unapinga. Utajuaje mtu bado kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba covenant bado inafanya kazi Ni wakati mliokuwa mmeagree na yeye unaanza kuyakumbuka like it is yesterday, au wakati unaanza kuota na huyo mtu. Ukiona unaota na yeye mara kwa mara, ni kumaanisha bado ako kwenye network ya maisha yako. There are agreements that need to be broken. They need to be nullified. They need not to hold any longer. Hizi agreements, nyanya yako, babu yako, hujui alifanya agreement na watu fulani. Kuna shamba alinunua, na hilo shamba lilikuwa na shrine ya mganga, na ikasemekana mimi sikatai kukuuzia shamba, lakini pale mahali pale pale, unaona ile mti hapo, msiwahi guza. Akasema hakuna shida, hatutaguza, na mkiguza mtaona vibaya. Sasa as we speak today, the only thing inajulikana, kuna mahali ilikuwa kusiguzwe, lakini ni wapi hakujulikani, because watu waliguza kila kitu. So in such a situation, what do you do? Si mtu anachukuanga mchanga wa huko, unakuja kwa madhabahu, inaombewa. Nafikiria as time go by, tutakuja kuonyesha namna ya kuombea michanga mingine, ya kwamba unakuja na mchanga wa kwako na karatasi na iko na jina, au labda tunakuuliza jina, sisi wenyewe tunaombea mchanga, tunaweka jina lako na inakaa kwa madhabahu, mnaileta kama leo, inalala kwa madhabahu, mnaambiwa muichukue the following day. If not that, madhabahu inakuja inamwagwa mchanga, inakaa kama mlima wa mchanga na inalala hapa ikiombewa, and then the following day kila mtu anachotewa, anawekewa kwa karatasi, unaenda kumwaga kule, na hauendi kumwaga bila kutoa sacrifice. Shida ni kwamba watu wanataka vitu viombewe, alafu without sacrifice wanataka kwenda kumwaga hiyo mchanga, serious sacrifice, na unapata hiyo maombi inabaki ikiwa ina hang in the air. Mimi ninampongeza mama ambaye walikubaliana wale watoto, lakini huyo mama akavunja hiyo covenant, because if she had abided with that covenant, mtoto wake angalikufa. Kuna ma covenant hapa na pale. Ile kanisa ulikuanga, zile covenant ulifanyanga huko, zingine mpaka ulisimamanga kwa madhabahu na ukaambia huku mimi sitawahi toka, mpaka wengine ukajilaani, lakini ilifika mahali ukatoka. Sasa si unaona kuna covenant hujavunja, na ndio inatesa wewe, inasumbua wewe. Wengine uliajiriwa na mtu ukafanya covenant na yeye, na kuna covenant zingine ambazo they are so demonic, ya kwamba watu wanaanza kuexchange covenant wakiwa hawana nguo, wanafanya mapenzi. Sitawahi kuacha, nitakufa na wewe, wewe ni wangu milele. Those things mbona zinakuwa so important zisemwe wakati watu wanafanya mapenzi ya haramu? My brother, 2 Kings chapter number 6, kuna mama alifanya nini? Alicontravene, alikataa kuabide na agreement. Yeah. Na mwenye kumshtaki anamshtaki kwa mfalme, anasema unaona huyu mama. 2 Kings chapter number 6 and verse number 28. Then the king said unto her, what is troubling you? And she answered, this woman said to me, give your son that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow. 29. So we boiled my son, tukachemsha na tukakula. And I said unto her on the next day, give your son that you may eat him. But she has hidden her son. Roho wa Bwana akaniambia ati huyu mama alificha mtoto wake.
Na kule alimficha huyu mama, alijaribu kutafuta akashindwa ni wapi. Na nikaambiwa the time has come to ficha watoto wetu and everything under the blood of Jesus Christ. Ficha ndani ya damu, ficha ndani ya damu, ficha ndani ya damu, ficha ndani ya damu, ficha. Na mtoto akasurvive. Kulikuwa na covenant kinyume na huyo mtoto ya kwamba achemshwe, lakini alisurvive. In the spiritual realm ni kama kuna covenant inaendeleanga kinyume na wewe na kinyume na mimi, lakini we are going to nullify those covenants whichever they are, hata kama zilifanywa na wanasiasa miaka ya zamani ukiwa hujazaliwa. Huyo mtoto alisurvive, mama yake alimficha na akasurvive despite a covenant ya kwamba achemshwe. There is a covenant about you, uchemshwe, usiende mbali, na ya kwamba utakuwa unaokokanga ukibackslide, na utakuwa unafungua kanisa after every 2 years linasambaratika. Yani kuna covenant concerning your firstborn. Tu mambo mambo, my brother, haya mambo ninaongea ni ile maneno Mungu anafunulianga mtu, hata we mwenyewe unashangaa, hii ni kali, because mimi siongei maneno nimewahi hubiri. Katika miaka yote umenisikiza nikihubiri, labda ulianza kunisikia ukiwa class 1 au labda huko umezaliwa. Sijawahi hubiri kuhusiana na hii covenant. Whatever I'm speaking right now, it is fresh, new and heard of. I have never preached this. Ni kitu tu nimefunuliwa baada ya Mungu kuona unateseka na anataka kukuweka huru, na alijua utanisikiliza leo. Every covenant, every covenant, every evil covenant over your life, every evil agreement, mambo fulani yalikubalianwa and so on and so forth. Mengine umevunja na unafuatwa na mishale. Ni wakati tuombe kusife mtu. Kuna agreements ambazo if there shall be binding, kutakufa mtu, but if they're not going to be binding, watu watasurvive. Kama hiyo covenant ingeliendelea, huyo mtoto angekufa. Do you know kuna covenant kama hautavunja kutakufa mtu, ya kwamba every year, every year, every year lazima mtu ambaye ameitanishwa na upande wa mama yako apatwe na kansa na afe. Na ukiangalia ili ujue kuna shetani behind it, inafanyikanga certain month, wengine ni after every 2 years. Unaangalia fulani alikufa lini, 2 years after yule mwingine, na huyo mwingine 2 years after the other one, na huyo mwingine, alafu naenda kuangalia month, unakuta ile miezi haikufanana, iliachana na mwezi mmoja, kumaanisha ni the same dispensation, same season. Wamama wawili walikubaliana covenant, tukule watoto, na wakachemsha wa kwanza, huyo mwingine akaficha wa kwake. Hiyo covenant kama angeliweza kuiheshimu, mtoto wake pia angelikufa, lakini alimficha. Sasa mimi nikaambiwa tuombe, nimimine mafuta juu yako. Mambo ya 24 hour miracle bado tutaomba, but as of now nataka tuchukue kila mtu dakika 2 zikienda sana 3. There are covenants that you know, kuna agreements ambazo unajua, zingine ni wewe ulifanya, zingine Agreement, agreement, agreement. Hebu niseme, nimewahi sikia agreements zingine ya kwamba ati wanawake wote wanaolewa kwa hiyo boma, Lazima father in law alale na wao once kuwapokea ndani ya hiyo familia, na si mara mbili, only once, na ni kitu inajulikana. Sasa, such a covenant, if you honor it, you're sowing seeds of sin, divorce in an unstable family. What type of a covenant is that? Hii covenant ni gani hii inakukula? Unaivunja alafu tafuta sacrifice uivunje. Sioni hakuwa na maisha mazuri wakati huo wote anafichwa, kwa maana anafichwa huku, alafu wakikaribia kumtafuta huko anatolewa huko anapelekwa kwingine. Mtoto ambaye angepita mtihani because of situations za kifamilia, wanahama hii shule anaenda hii, anahama ingine anaenda hii, anafuata mzazi vile mzazi anapigwa transfer, especially kama ni security officer, mpaka mtoto inafika mahali hakuna lugha anajua vizuri na hakuna shule ametulia vizuri, because wanasemanga a rolling stone gathers no what? Si useme ndio hiyo, a rolling stone gathers no moss. Nataka tuombe na ili mtu asipotee. I'm trying to be plain and clear ya kwamba kulikuwa na covenant ya mama ngapi? Wawili. Wafanye nini? Wale watoto wao, na watawaua alafu wachemshe. Wa kwanza akachemshwa, mama mwingine akakatana na hiyo agreement, ndio mtoto wake akasurvive. Kuna agreement fulani unahitajika uvunje, utubu, uikemee, uitolee sacrifice, ujifiche ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nami nikikumwagia mafuta, mimi ambaye nimepewa ufunuo, tutakuwa tumeamini ya kwamba Calvary has effectively dealt a deadly blow to that covenant, na tutamwamini Bwana, hiyo covenant haitatusumbua tena. Ni kama kuna pastor juzi, sitasema jina lake, usiku alikuwa anatuma message saa 6 ya kwamba kuna ndoto zinamsumbua of late and they are deadly, deadly dreams. Na ni mhubiri, ni pastor. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa dakika 2 zijazo, kila mtu under the sound of our voice wanaenda kutumia huo muda wa dakika 2-3, wameidentify ni covenant gani ambao wanataka kuitaja na ivunjwe. Some of these covenants ni za wapenzi wa hapo mwanzo and so on and so forth. Everybody under the sound of my voice, si labda ungesimama kwanza so that you can stretch yourself na direct, hakuna haja kupoteza time. Unaweza ukaanza kuvunja hizo vitu, unazitaja, unazikemea, you nullify, you nullify, you break, you mention it, na unasema ni nini, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, the Son of the living God. Unaenda kinyume nayo direct. Usipoteze time, usipoteze time, usipoteze time, usipoteze time, usipoteze time. Moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. That covenant, that covenant, that agreement, hiyo madhabahu.
Weka mkono kwa kichwa chako mahali nitamwagilia mafuta. Unataka nini kifanyike wakati utamwagiliwa mafuta? Kwa maana in a time from now ndio tunataka kwenda hiyo direction. What are you trusting God for? Mafuta yamelala hapa yakiombewa. Kuna wale walituona saa 7 za usiku tulikuwa hapa tukiombea haya mafuta. Bwana akatuambia ati tuyaombee kwa sababu ni usiku, ati kuna watu wanapambananga na powers of darkness. Ha, powers of darkness. Hii mafuta iko hapa, si mafuta tena, huu ni moto. Na yeyote ambaye ako na mafuta ya kwake nyumbani au popote anatupata akiwa, ninaomba the same grace kwenye haya mafuta ikaweze kusafiri na kuingia ndani ya mafuta ambayo uko nayo there where you are, maana hauwezi ukafika hapa. Trajen, frustosh, maragana. Unataka nini? Wakati nitakumwagilia mafuta kwa kichwa, what is this thing you believe in God for? Ah? Mwambie Bwana ni nini? Mwambie, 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 mwambie. Gonga gonga kichwa ukimwambia, gonga gonga kichwa, maana mafuta tunamwaga juu ya kichwa, on the top of your head. Unagonga gonga hapo na kumwambia Bwana, nitakapomwagiliwa mafuta haya ambayo yamekuwa subjected to hours of prayers mpaka usiku wa leo, imelala ikiombewa usiku wa jana, fardasana dasana fragadaima trokosion tragadaigem peregedegoba fargadagabagaba shadadadadadadao. Surely goodness and mercy
Shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine nimeutumbukiza mkono wangu ndani ya mafuta, ya kwamba wakati nitakuwa ninayachota na kumwaga kwenye kichwa cha mtu hayo ambayo amekuambia yatendeke, Kristo unaenda kumtendea. Kuna kuvunjika kwa covenant na kuna 24 hour miracle. My God and my Redeemer, wote ambao ninamwagilia mafuta juu ya vichwa vyao, I demand as I had prophesied by your allowance and authority, 24 hour miracle. Haya mafuta, yani kumwagilia mtu kwa kichwa tu namna hiyo, every evil covenant ikawe nullified, Null and void ab initio. Hiyo ni legal terminology. Null and void ab initio. My God. Huyu dada asaidike, huyu brother asaidike, na ata survive. Hata kama anatafutwa achemshwe, hatapatikana. You, na ninaamini umepewa envelope, na ninaamini umepewa namba zetu kupitia screen, whether unatupata through in a digital platform. Kuna mtu hajapewa envelope. Baba, niko na hasira ya kwamba haitakuwa ni mazoea mtu kuteseka mpaka anasema nimezoea. Bwana tu akusaidie na anisaidie, na hakuna mtoto wako atachemshwa. Na mahali roho ya mauti inafuata, let it be nullified. Ukisikia mtoto anachemshwa, Mtoto anamaanisha future. Kuna vile future yako inaanza kuwa curtailed, squeezed, na inakuwa ni ya kunyongwa. Yani future ya mtu inakuwa imekamatwa, vile mtu ukamatwa koo, hawezi ukapumua. The devil is a liar. Baba, kuna watu ambao milango ya diaspora mpaka ifunguke na wasafiri the way ulikuwa umewaonyesha, in the name of Jesus Christ. Baba, kuna mtu wa mambo ya uponyaji na uponyaji wake itakuwa ni kama ndoto, the way it shall come about. Hata yeye mwenyewe atashangaa, hata waliojua condition yake watashangaa, mpaka watachukua muda kabla hawajashuhudia, because ni kitu ambacho ni awesome, awesome, awesome. Baba, neema ya pesa, neema ya pesa, yani watu kuangukiwa na mafuta, pesa zikaanze kuchipuka from every direction. Kila mtu aseme Bwana Yesu nisamehe dhambi.
Bwana Yesu nisamehe dhambi Na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote. Anything I have done
Anything I have done
that could have affected
that could have affected
the effectiveness ya haya mafuta, naomba unisamehe.
the effectiveness ya haya mafuta, Naomba unisamehe.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nitakase kwa damu yako.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, Nitakase kwa damu yako.
Bwana Yesu, wewe ni mwema.
Bwana Yesu, wewe ni mwema.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Ninatangaza kwa sababu ya Calvary,
Ninatangaza kwa sababu ya Calvary,
maagano mengine yote,
maagano mengine yote
yanayokula future yangu,
yanayokula future yangu,
yanayokula watoto wangu,
yanayokula watoto wangu,
yanayokula watu wa familia,
yanayokula watu wa familia, maagano
maagano yanayokula my prosperity,
yanayokula my prosperity Yanavunjika leo.
yanavunjika leo. Bwana Yesu, umetuonyesha wanawake wawili walikubaliana wachemsha watoto, lakini mmoja akaficha wa kwake.
Bwana Yesu umetuonyesha wanawake wawili walikubaliana wachemshe watoto, lakini mmoja Akaficha wa kwake.
Ni mimi huyo ninaficha wa kwangu, ninaficha my destiny, ninaficha my future, ninaficha my ministry, Mambo yangu yote ninayaficha under the blood, the blood of Jesus.
Ni mimi huyo ninaficha wa kwangu, naficha my destiny, naficha my future, naficha my ministry. Mambo yangu yote ninayaficha under the blood, The blood of Jesus.
Bwana Yesu, kwa raundi ya pili najiwekelea mkono kwa kichwa, nataka kuomba kitu kingine
Bwana Yesu, kwa raundi ya pili najiwekelea mkono kwa kichwa, nataka kuomba kitu kingine
ambacho sharti kitendeke
ambacho sharti kitendeke Baada ya kumwagiliwa mafuta.
baada ya kumwagiliwa mafuta. Bwana Yesu, nimeomba kitu cha kwanza,
Bwana Yesu, nimeomba kitu cha kwanza, Sasa naomba cha pili.
sasa naomba cha pili. Ninafunga macho na ninaomba item number 2 ambayo lazima itendeke pamoja na mafuta, In the name of Jesus.
Ninafunga macho na ninaomba item number 2 ambayo lazima itendeke pamoja na mafuta. In the name of Jesus.
Kila mtu nenda mbele za Bwana, mkono ukiwa kwa kichwa. Add another item, another issue, another agenda, another prayer request. Fabrahatas Sonyonchochoe Peregedego Paragadagaba Karfanamagia Konkoya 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 Fredan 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 Ebemba Ebemba Bemba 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 Tonos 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 Fian Fiara Fiargdao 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 Fiananta Fabanga Fabamambe Fabamambe Faba Makanta Kangos Freda Fragan Fragan Fuanan Fuananan Fuananan Ezeze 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 Achia achia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wanatumia mafuta wakiwa nyumbani, wakiwa kanisani. Yeyote ambaye anatumia mafuta at this moment in time, ninaomba miujiza ikatendeke. Bwana Yesu, ulituma wanafunzi wako wakawamwagilia mafuta watu ambao walikuwa delivered na wakapona. Mambo ya mafuta ni biblical na scriptural. Shetani, ondokea huyu sister, ondokea huyu brother.
In the next 24 hours, there must be a testimony concerning the working of the Spirit of God. Somebody shout, I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
Sija kusikia.
I receive it in the name of Jesus.
Bwana.
Ni wewe tu Bwana, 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 ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Wakati tunamaliza ibada, itabidi upitie hapa juu, kidole kimoja tu weka kwa mafuta, jipake kwa mikono, jipake pesa. Tafadhali usikuje kuweka vidole vyote, kimoja tu ndani, jipake nini? Father, in the mighty name of Jesus Christ, somebody is coming up on the pulpit. They are going to dip the tip of their finger into this oil. As they smear the oil on their palms, money comes to them miraculously in Jesus' name.
Bwana, ni wewe tu.
Subiri. Kwa hivyo sikuambia watoe, lakini ninaona ni kama ndio ufunuo wamepata.
Bwana,
Weka hapa juu.
Bwana.
Nimemfungua huyu mtoto in the name of Jesus. I rebuke all the devils and all the demons and all the works of hell. Satan, I adjure you by Jesus. Wachana na huyu mtoto, nimemfungua kabisa, kabisa, kabisa in Jesus' name. Asante.